Sawa ndugu yangu.
Karibu ya.
Haya, una swali ya kuuliza Waislamu. Unaona Waislamu wanavaa kanzu na wao sio Yesu.
Ndio nashindwa,
Na kwa nini wanavaa mavazi ya Yesu na wao sio Yesu?
ndio nashindwa.
Ndio umeshindwa. Asante sana.
Nafikiri Waislamu ni watu wabaya, sababu nilikuwa nikifikiri Waislamu ni watu wabaya, babu hawa nasikia wakikulahani wewe kwisha,
Wakifanya nini?
wakikulahani wewe hakuna, una utakatifu
Oh, ulikuwa unafikiria Waislamu ni watu wabaya.
ya.
Lakini leo unaonaje?
Nimeshangaa kwa sababu mumeleta crusade.
Wanahubiri. Haya, haya, iko sawa? Haya. Hiyo haya umevuta sana wewe. Ndugu yangu, ulikuwa unafikiria Waislamu ni watu wabaya sana.
Ungeleta
Wanasema Waislamu ni watu wabaya, wakikulahani wewe umeharibika, umekuwa mchawi mbaya wa simu yani, ambaye huwezi tibiwa.
Asante sana. Anayeleta wazimu ni nani?
Sasa hapo ni Mungu
Asante. Kwa kumbe Mungu ndio anakupatia uwe wazimu. Na yeye ndio anakupatia afya usiwe wazimu, sawa?
ya
Ama sio hivyo?
wewe ujue kwa Mungu, nikikutendea mabaya si Mungu anaona, nikikutendea mazuri Mungu si anaona.
Kila kitu kinatoka kwa nani? Asante sana. Anaona. Ndio.
Haya, nimemaliza hivyo.
Haya, swali yako lete sasa. Lete swali sasa.
Swali langu la kwanza,
Mkaribishe yule pia akae chini. Naona amekuja na simu. Tulia hapo baba. Kofia yako vaa ndugu yangu. Usiwe na wasiwasi. Ai. Si unaona hiyo nywele imekuwa nyeupe, unatoa ya nini?
sawa? Niko na muvi.
Lete swali.
Mimi ni kuka ama ni mjukuu ama ya.
Wewe ni kukaa. Usijali. Sote ni makukaa, usijali.
Sasa maisha yangu sijui ni nini ama ni sheitani gani ama munasemaga nini, mtenda mabaya anaitwa nani?
sasa nisimame huko. Nisimame huko.
Ndugu yangu, mambo ya maisha yako na mambo mengi ambayo uko nayo ni yako. Wewe uliza maswali Waislamu. Waislamu wametoka msikitini, wamesema leo wanafaa kuulizwa maswali. Any question about Islam?
Sawa,
Lete.
tunaabudu huyo Mwenyezi. Sasa mimi niliwachiwa watoto wakati fulani.
Mpatie yule baba. Mpe yule.
Niende
Tulia hapa usiende. Unaenda kulima. Oh, una mama na wewe ni mzee. Hai. Habari yako ndugu yangu?
Mzuri.
Aha, mimi naitwa Ali na wewe?
Naitwa Obadia.
Obadia.
Naam.
Obadia.
Yes.
Dini yako?
Mkristo.
Wewe Mkristo.
Naam.
Kanisa yako?
Mimi ni Mkristo.
Kanisa yako?
Kuna SDA, tuko na
Adventist. Seventh Day Adventist.
Adventist Church.
Yeah.
Oh. Na Yesu ilikuwa inaitwaje?
Mimi acha niko swali.
Uko wewe si ni Adventist?
Swali. Swali na
Kaa chini kwanza usiwe na wasiwasi. Wewe si ni Adventist Church?
pole pole. Pole pole bro.
Sina shida.
Pole pole tu, pole pole tu.
Swali hata utauliza 50 nitakujibu.
Pole pole.
moja tu, nataka niende.
Moja peke yake. Moja tu.
Moja.
Haya, uliza.
Unakaa tu chini.
Kuna swali jambo ambao umesema ya kwamba binadamu, hakuna binadamu anafanana na Mwenyezi Mungu. Hebu soma katika kitabu cha ukisome Biblia ambayo Wakristo tunaamini. Napata ya kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake, na anasema kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Oh.
Hiyo ni kitabu cha Mwanzo 1 fungu lake la 27. Utapata hiyo.
Nitakusomea hiyo aya. Usiende. Usiende. Usiende, kaa chini, mpe maiki. Mpe maiki.
Songa songa karibu Ali.
Ndugu yangu, tumia hiyo chombo. Na umesema Mungu anafanana na sisi, sawa? Mungu aliumba mwanaume na mwanamke, sawa? Au sio hivyo?
Naam.
Aliumba mwanaume na mwanamke, sawa?
Yes.
Kati ya hao huyu mwanamke na huyu mwanaume anafanana na nani?
Na wanadamu.
Nakuuliza swali tu. Si umesema umeleta motion ya kusema Mungu anafanana na sisi?
Yes. Naam.
Mungu ameumba wanadamu sampuli ngapi?
Mbili.
Mwanaume na mwanamke, sawa?
Naam.
Wote ni jenda tofauti, sawa?
Naam.
Mungu anafanana na mwanaume au na mwanamke?
Anafanana wote. Hivyo ndio neno la Mungu linasema.
Andiko, Mungu anafanana na wote.
Wote.
Andiko, Mungu anafanana na mwanaume na mwanamke.
Naam.
Haya, mpe maiki yule. Yakobo 3:9, sikiza wewe.
Yakobo 3:9 inaanza kwa kusema, kitabu ni cha Biblia,
Mungu anafanana na sisi.
Yakobo 3:9.
inasema kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu.
Mpe maiki. Unamhimidi Mungu baba yetu. Boss, unamhimidi Mungu baba yetu.
Kapsara.
Ndugu yangu, hebu chukua mic wake. Chukua mic. Unamhimidi Mungu baba yetu.
Naam.
Unamhimidi kama nani?
Muumbaji.
Muumbaji.
Naam.
Asante sana. Soma ile aya ya chini. Peana mic.
Inaendelea kwa kusema, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Mpe maiki. Ile aya ulitoa ya mwanzo imesema ya kwamba Mungu aliumba mwanamke na mwanamume kwa mfano wake, sawa?
Naam. Naam.
Aya ya Yakobo imetuambia tuwawalaani waliofananishwa kwa mfano wa nani?
Wa mwanadamu, wa Mungu, wa Mungu ya.
Kwa hiyo wewe uliposimama hapa ukisema unafanana na Mungu, unapata laana ya nani?
Ya Mungu.
Sio kucheka, tunafundishana.
Kuna jambo ambao hujaelewa. Kuna wakati wanasema ya kwamba hao ni watu waofu ambao unatenda dhambi. Mungu anakataa hiyo maneno. Hivi ndio Yakobo imesema hao binadamu ambao wanafanya makosa
Yakobo haijasema mwanadamu anayefanya makosa. Rudia andiko baba. Hivi ndio wanadanganya watu.
Ama umpe asome wewe mwenyewe.
Wacha kudanganya watu. Rudia andiko na usikimbie.
Andiko linasema, kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu,
Tunamhimidi Mungu baba yetu. Maliza haya baba.
na kwa huo twamlaani mwanadamu
Kwa huo tuwamlaani mwanadamu,
waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
wanalaana wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Leo ukisema wewe unafanana na Mungu, unapata laana hapa duniani na siku ya mwisho. Elezeni watu ukweli.
Jazba.
Hey, wacha tuende kwa Yohana nini? Yesu, wanadamu wanatuambia wewe ndio Mungu kabisa.
Aya 28 inaanza kwa kusema, na mmojawapo wa waandishi akafika.
Hey, tunaambiwa na umetokana na Adamu na Eve. Au sio hivyo?
Ndivyo.
Tumeletwa hapa duniani na Mwenyezi Mungu ili tumwabudu Mungu mmoja. Ama namna gani?
Ndivyo.
Ama kuna zaidi ya moja Mungu?
Ah, ni mmoja.
Mungu ni moja tu.
Yeah.
Ukienda kanisani unasikia Mungu ni moja. Sawa?
Ndiyo.
Ukifika msikitini unasikia Mungu ni moja.
Yeah.
Lakini watu wakitoka nje wanakuambia Mungu ni zaidi ya moja.
Yeah.
Na kuna wengine wanakuambia hiyo Mungu hata ni mteja hakuna. Wengine wanakuambia kitu inaitwa Mungu hakuna. Ati hii dunia ni nature.
Yeah. Ati hakuna mbingu.
Ati hii mbingu ati wamekuta tu hivyo.
Hakuna ufufuo.
Ai, hata hawajui maana ya ufufuo ni nini.
Yeah.
Sasa uliza swali. Unashiriki kanisa gani? Mimi nashiriki hii msikiti iko hapa.
Siwezi danganya, niko na muda bila kuenda kanisa, lakini kanisa yangu ni AIC Church.
AIC Church.
Yeah.
Asante sana. Bwana Yesu alikuwa miaka 33 duniani akihubiri neno la Mungu. Sawa?
Ndio.
Nataka nikuulize swali kidogo tu. Yako ni AIC Church.
Yeah.
Yangu ni msikiti. Na ya Yesu ilikuwa ni gani? Ili mimi nisipotee, Na wewe usipotee. Ya Yesu ilikuwa ni gani? Yako ni AIC, yangu ni msikiti. Sasa ya Yesu ilikuwa ni gani?
Kwangu mie naamini popote ulipo unaweza abudu Mwenyezi Mungu na kusikia.
Ni kweli.
Yeah.
Mahali popote unaweza abudu Mungu, sawa?
Yeah.
Asante sana. Ni ukweli kabisa. Lakini kuna nyumba ambayo Mungu ametenga wanadamu wanaenda. Kama kanisa yako watu wanaenda.
Yeah.
Kama msikiti watu wanaenda, sawa?
Yeah. Ndivyo.
Na wote wanaabudu Mungu, sawa?
Yeah.
Na kuna watu hapa watu wanatembea wakiomba Mungu, Mungu nisaidie, karo ya mtoto imenisumbua, niende kwa jamaa yangu nipate kata 2000 3,000, Mungu nisaidie, ewe jamaa yangu anilipie karo ya mtoto. Betri shehe.
Yeah.
Ama namna gani?
Ndivyo.
Hajaenda kanisani, hajaenda msikiti, lakini ako barabara.
Barabarani.
Mwingine anasema renti ya nyumba ai imefungwa, itafungwa kesho na sina. Natembea naomba Mungu, Mungu ananipatia. Yote ni maombi, sawa?
Ndivyo.
Ora Petri bana. Ngoja kidogo. Haya yote ni maombi, sawa?
Ndivyo.
Lakini kuna nyumba viongozi wa dini walikuwa wanaenda.
Yeah.
Kama Yesu alikuwa anaenda msikitini, Musa alikuwa anaenda msikitini, Muhammad alikuwa anaenda msikitini, manabii wote walikuwa wanaenda msikitini. Leo nataka nikufundishe, ama una swali ya kuuliza Waislamu?
Unaweza nifundisha?
Naweza kufundisha, mpe mic yule. Kitabu cha Luka baba 4:44. Luka 4:44.
Kitabu cha Luka 4:44 inaanza kwa kusema, kitabu ni cha Biblia, Luka mlango wa 4 mstari wa 44.
Twende baba.
Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Basi mpe maiki. Huyu ni Yesu. Tunaambiwa alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya, sawa?
Yeah.
Yesu alihubiri mahali nyingi, sawa?
Yeah.
Haya, mpe yule tena 4:16 Luka, hapo hapo Luka.
4:16 inasema,
Amehubiri ndani ya sinagogi, tuone siku ya ibada alikuwa anafanya nini. Twende baba.
akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Akaenda Nazareti. Pale Nazareti alipolelewa Yesu.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe maiki ndugu yangu.
Yes.
Tunaambiwa Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi, sawa?
Yeah.
Na tunaambiwa siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, sawa?
Ndivyo.
Siku ya Sabato ilikuwa ni siku ya ibada au ni siku ya kulima?
Ilikuwa siku ya ibada.
Siku ya ibada Yesu anafanyia katika sinagogi, sawa?
Yeah. Ndivyo.
Unajua maana ya sinagogi?
Pengine unipe ufahamu.
Haya, mpe yule maelezo ya maneno magumu baba.
Niko penyewe mwalimu wangu.
Twende baba.
Sinagogi maana yake msikiti wa Yahudi.
Sinagogi. Mpe maiki. Tunaambiwa waliotafsiri Biblia maana ya sinagogi ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Msikiti ya Wayahudi, sawa?
Ndivyo.
Wale watu wanaenda msikitini wanakuanga na dini gani?
Waislamu.
Okay. Wakristo ama Waislamu?
We usichanganye vitu. Wale watu wanaenda msikitini dini yao inaitwaje?
Wanakuwa
Waislamu
Unaona hata mwenzetu ametusaidia.
watu
Yesu alikuwa Myahudi, hakuwa Myahudi?
alikuwa Myahudi.
Yesu Myahudi alipofika duniani amekuta Wayahudi wenzake wamejenga msikiti, sawa?
Ndivyo.
Na Yesu alipofika duniani akaingia msikitini, atakuwa dini gani?
msikitini, Muislamu
Atakuwa dini gani ndugu yangu?
Muislamu.
Asante. Na wewe unafanya nini kanisani?
binadamu.
Kuabudu, tunaenda kuabudu Mwenyezi Mungu na popote.
Tunaabudu Mwenyezi Mungu mahali popote. Asante. Mpe maiki yule. Tunaangalia Musa naye alienda wapi? Kitabu cha Matendo 15:21.
Matendo ya Mitume 15:21 Inaanza kwa kusema, kitabu ni cha Biblia.
Hey! Iseme baba.
Inasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa nao watu wahubirio mambo yake.
Mpe maiki. Tunaambiwa kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake, sawa?
Yeah.
Tujue wanahubiri wapi. Twende baba.
Katika kila mji husoma Sabato katika masinagogi.
Katika kila mji. Hebu rudi andiko vizuri, kuna kitu umeruka.
Inaendelea kwa kusema, katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Katika kila mji, kila Sabato. Mpe maiki. Tumeambiwa Yesu ameenda sinagogi, sawa?
Yeah.
Na tunaambiwa Musa ameenda wapi?
Sinagogi.
Sinagogi.
Asante sana. Na tumeambiwa sinagogi ni msikiti ya watu gani?
Wayahudi.
Musa alikuwa Myahudi, hakuwa Myahudi?
Kwangu mie sijui.
Hujui.
Yeah.
Ai, Musa alitoa wana wa Israeli Misri. Na umesoma Biblia.
Alikuwa Myahudi, yeah.
Alikuwa Myahudi, sawa? Na Yesu alikuwa Myahudi, sawa?
Yeah.
Wote wameingia msikitini, sawa?
Ndivyo.
Hebu patia hawa dini.
Waislamu.
Dini ya Waislamu.
Waislamu.
Kwa hivyo Biblia inataka wewe uwe Muislamu. Uko tayari kuwa Muislamu?
Hiyo utanipa muda ya kuweza kufikiri.
Nitakupa muda, sawa?
Yeah.
Swali lingine leta sasa.
Okay, kwa haya makanisa mengine huwa yanazaana sana.
Oh, yani makanisa.
Pengine yanakuja na yani, okay, nitaweza sema hivi, haya makanisa mengine yako mengi, na baada ya muda mchache utasikia kanisa fulani limefunguliwa, baada ya muda mchache utasikia kanisa lingine limefunguliwa, but sijaona Waislamu kwamba kanisa zao ziko nyingi zimetapakaa kote. Ni pengine kama huku kwetu Makutano ni moja ambayo iko hapa juu Sitatunga, sijaona nyingine zaidi hapo, au maili 8 hivyo.
Oh, kwa sababu unajua si hatupandangi mbegu.
Yeah.
Si unajua hiyo?
Ndivyo.
Pengine kwa sababu zinakuwa nyingi kwa sababu ya mbegu, sijui. Si hatupandangi mbegu. Umeelewa?
Ndivyo.
Kama ni mbegu peleka shambani kwako. Ama namna gani?
Ndivyo.
Si hatupandi mbegu, ndio maana unaona msikiti ni machache.
Yeah.
Msikiti ikipatikana kiwanja ya kujenga msikiti, Muislamu mmoja tajiri anajitolea, anajenga.
Yeah.
Waislamu population ikikuwa kubwa inabomolewa, inapanuliwa.
Ndivyo.
Sawa?
Ndivyo.
Umeona?
Yeah.
Na tunaambiwa msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Mpe yule Qur'ani baba. Qur'ani. 75:18 ngapi baba? 72:18 Qur'ani.
Kitabu ni cha Quran 72:18.
18.
Kitabu Al-Quran 72:18 inaanza kwa kusema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa.
Twende baba. Twende baba. Ndio. Ndio.
Aya 18 inasema, na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Mpe maiki. Mwenyezi Mungu anatuambia kwa hakika msikiti yote ni ya nani?
Binadamu.
Wewe, rudia andiko.
Aya ya 18 inasema, na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Mpe maiki. Tunaambiwa kwa hakika msikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Umeelewa?
Ndivyo.
Msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Tukiona msikiti imekuwa kidogo, inapanuliwa, inaongezwa. Sio ati ujenge msikiti hapa na barabara pandio ujenge ingine. Kwani ni mahoteli ama ni duka ya biashara? Umeelewa?
Ndivyo.
Na msikiti huwezi andika jina ya imam, picha ya imam na mke wake. We, tanyoroshwa. Ati imam fulani na mke wake apostle fulani, hiyo hakuna. Akipatikana ananyoroshwa viboko. Umeelewa?
Ndivyo. Swali la pili.
Alete ya pili.
Sijaona pengine kwa runinga au kwa redio Mkitangaza ya kwamba eti upande mbegu ya fedha fulani ili uweze kufunguliwa milango, au upande mbegu ya fedha fulani ili upewe nyota. Ati nyota pengine imefungwa, unapotoa fedha fulani wakuombee nyota zinafunguka. Saa sijui pia
Hiyo yote ni ufisadi. Wacha ni Wakristo wasikie. Hiyo yote ni ufisadi. Wewe uko na nyota gani ya kuchafuliwa? Kama nyota yako imechafuka, tafuta sabuni uoshe. Wewe unadanganywa mchana ati imefungwa.
eti imefungwa, si kuchafuliwa.
Inafungwa na nani? Riziki yako hakuna kiumbe inaweza funga.
Amen.
Ile tone ya ugali Mungu amekuandikia utakula wewe, haitaingia kwa mdomo ya mwingine. Umeelewa?
Ndivyo.
Sisi sadaka tunatoa, lakini sikiza tunampatia nani? 9:60 Qur'ani baba. Atipanda mbegu, nyota inasafishwa. Wewe
Kitabu ni cha Qur'ani.
hiyo yote ndugu yangu ni ufisadi. Na kama kuna mtu anasafishanga nyota ya watu aje hapa. Twende baba.
Kitabu ni cha Qur'ani.
Twende baba.
Inaanza kwa kusema
5:9-60.
9:60 katika Suratul Tauba.
Twende baba.
Mwenyezi Mungu anasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa.
Ndio. Ndio.
Inasema kwa kuanza kwa aya ya 60, sadaka hupewa watu hawa
Iseme baba. Mpe maiki. Tunaambiwa sadaka hupewa watu hawa, sawa?
Ndivyo.
Tutaelezwa ni kina nani. Sawa ndugu yangu? Haya twende baba.
wanaopewa sadaka, mafakiri na maskini na
Mpe maiki. Tunaambiwa wale wanafaa kupewa sadaka ni fakiri na maskini, sawa?
Na maskini. Ndivyo.
Unajua fakiri ni nani?
Ndio.
Fakiri ni yule hana mbele wala nyuma. Yaani Waswahili wanasema akiamka hajui atakula nini, na akikula hajui atalala wapi. Sawa?
Ndivyo.
Wale ndio wanaitwa fakiri. Na maskini ni yule akonayo kidogo, anaweza pata lunch na supper, lakini pengine akakosa breakfast na ako na malazi. Ule ndiye anaitwa maskini. Sawa ndugu yangu, Qur'an inatuambia toeni sadaka mpatie maskini.
Ndivyo.
Umeelewa?
Ndivyo.
Na huwezi toa fungu la 10. Sadaka unaweza toa, lakini huwezi toa fungu la 10 wakati ndugu yako ni maskini, ama dada yako ni maskini, ama mama yako ni maskini. We lazima kwanza watu wa nyumbani washibe. Umeelewa?
Ndivyo.
Wewe ndugu yako amefukuzwa mtoto yake kwa sababu ya karo, ama nyumba anafungiwa, hata lunch supper hapati, wewe unapelekea 20,000 kwa mchungaji. Wewe utalaaniwa na Mungu. Sadaka peleka nyumbani kwanza, wazazi wako washibe, mandugu zako washibe, madada zako washibe. Umeelewa kijana?
Yes.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Wewe unaambiwa panda mbegu wakati baba yako ana njaa. Unapanda mbegu wakati mama yako ako na njaa, anavaa matambara. Wewe mtalaaniwa, shauri yenu. Mpe maiki yule, sikiza Yesu anasemaje. Kitabu cha Luka 18:18.
Kitabu ni cha Luka 18:18. Inaanza kwa kusema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
Tena mpe maiki. Ukisikia kwa Biblia mtu mkubwa, maana yake ni mtu tajiri, ana hela zake, sawa?
Ndivyo.
Amefika kwa Yesu, anamuuliza Yesu. Sikiza anamjibu nini ni Yesu? Alimuuliza akisema, Mwalimu mwema.
Mwalimu mwema,
Haya Petri.
nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Yesu anaulizwa na yule tajiri, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Unasikia ndugu yangu? Yesu anaulizwa na yule tajiri, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu anamjibu yule tajiri, Anamwambia uuze ile kitu ulivyo navyo yote. Maliza haya baba.
Nikimalizia
Nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
18 inasema
18:18 kitabu cha Luka baba.
18:18 kitabu ni cha Luka. Inaendelea ikisema, Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akamwambia, mpe maiki. Yule tajiri alimuuliza Yesu akamwambia, Bwana uliye mwema. Yesu anamwambia, mbona unaita mema? Twende baba.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Mpe maiki. Duniani hakuna mwanadamu anaitwa mema, sawa?
Ndivyo.
Aliye mwema ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu peke yake. Haya, twende baba.
Inaendelea ikisema, wazijua amri?
Yule Yesu akamwambia, unazijua amri? Sikiza amri ya Yesu. Twende baba.
Akasema, usizini, usiue, usiibe,
Akasema, usizini, usiue, umeenda wapi baba? Haya, twende baba.
usiibe, usishuhudie uongo, uheshimu baba yako na mama yako.
Usiibe, usishuhudie uongo. Ndio, mpe maiki. Yesu anamwambia yule tajiri, usiibe, usiue, usizini. Zinaa inaleta umaskini duniani. Ukiona mtu anazini sana, angalia mwisho yake. Zinaa inaleta umaskini. Kama umependa mwanamke, nenda ukapose kwa wazazi wake. Umeelewa?
Ndivyo.
Haya, twende baba.
Inaendelea ikisema, akasema hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Mpe maiki. Huyo jamaa anasema yale uliniambia amri zote nimeshika tangu utotoni mwangu, sawa?
Ndivyo.
Anaambiwa aheshimu wazazi wake, sawa?
Ndivyo.
Wanadamu wanafaa kuheshimu wazazi wao, tena sana sana mama yao. Mama yako amekubeba miezi 9 tumboni, Anachagua chakula ya kukula, anatapika, anachoka, anakunyonyesha miaka 2, anakubeba kwa mgongo, unahara juu yake. Wewe heshimu wazazi, tena mama. Twende baba.
Inaendelea kwa kusema, Yesu aliposikia hayo alimwambia,
Yesu aliposikia hayo alimwambia,
umepungukiwa na neno moja bado.
mpe maiki. Yesu anamwambia yule tajiri, umepungukiwa na neno moja bado, sawa?
Ndivyo.
Tujue hiyo neno ni gani. Twende baba.
Neno lenyewe ni hili: viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawanyie maskini.
Ndio. Mpe maiki. Yesu anamwambia uuze ili ulivyo navyo vyote, sawa? Ukawagawanyie nani?
Maskini.
Yesu si alikuwa ni mhubiri?
Ndivyo.
Mbona hakusema lete hiyo sadaka kwangu?
Yeye ndio mwenye vyote.
Na Yesu mbona hakusema hiyo mali yako yote lete kwangu? Mbona hakusema? Alimwambia yule tajiri, uza ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini. Umeelewa?
Ndivyo.
Kama we ni mchungaji na unafata maneno ya Yesu, unafaa usiokote sadaka yoyote. Sadaka patia maskini. Umeelewa?
Ndivyo.
Alete swali lingine.
Okay, sikuwa tayari kwa maswali. Mlinishtua tu ghafla. Siwezi sema kitu ambacho sielewi.
Oh, asante sana.
Hapo mtani. Okay.
Unamjua Muhammad?
Ni mfalme.
Sio mfalme, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kama Yesu, kama Musa, kama Daudi, kama Suleimani, kama Ibrahimu. Wote ni viongozi waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Umeelewa?
Ndivyo.
Haya, mpe maiki yule nikufundishe kidogo. Qur'ani baba 48:29 au 13:43 Qur'ani. 13:43.
13:43 Kitabu ni cha Qur'an.
Twende baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa.
Ndio. Iseme baba.
Aya 43 katika Suratul Ar-Rad, Mungu anasema, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Twende baba. Mpe maiki. Kuna wanadamu wako duniani na tunaambiwa wamekufuru maneno ya Mwenyezi Mungu. Wanamwambia Mtume Muhammad, wewe si mtume. Sawa?
Ndivyo.
Sikiza ushahidi inatoka kwa nani?
Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
Mpe maiki. Na Mtume Muhammad anamwambia hawa wanadamu, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu. Sawa?
Ndivyo.
Haya, twende baba.
Inaendelea ikisema kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Kwa yeye Muhammad ni mtume na mwenye elimu ya kitabu. Sawa?
Ndivyo.
Muhammad ni mtume wa Mungu tena ni mwenye elimu ya kitabu. Sawa?
Ndivyo.
Hii elimu nakupatia, hii elimu nakupatia nimepata kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupitia hiyo kitabu cha Qur'ani. Sawa?
Ndivyo.
Haya, twende baba.
Inaendelea kwa kusema kila aliyeisoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi.
Mpe maiki. Muhammad anarifaa watu kwa Taurati na Injili iliyo sahihi. Sawa?
Ndivyo.
Yoyote aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi, twende baba.
Inaendelea kwa kusema ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Mpe maiki. Kama umesoma Injili iliyo sahihi na Taurati iliyo sahihi, unaambia umeona habari ya Nabii Muhammad humo. Sawa?
Ndivyo.
Haya, maliza aya baba.
Nafikiri imeisha, imefikia hapo mwalimu wangu.
Imeisha, haina tatizo.
Naam.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mpe maiki. Unajua dini yako ni gani?
Ndivyo.
Dini yako ni gani?
Ya Kikristo.
Ni ya Kikristo unavyojua wewe. Sawa?
Ndivyo.
Tuangalie Qur'ani, dini yako kama ni Kristo ama ni Uislamu. 30 aya 30 baba.
Qur'ani 30 aya 30 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa.
Iseme baba. Ndio.
Inaeleza ikisema, Suratul Ar-Rum aya 30 inasema, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa.
Iseme baba. Iseme baba. Mpe maiki. Qur'ani inakuambia uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Sawa?
Ndivyo.
Uko na uso.
Ndivyo.
Na mimi nina uso yangu nimeelekeza katika dini iliyo sawa sawa.
Ndivyo.
Sawa?
Ndivyo.
Na Qur'ani inakuambia na wewe pia uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Sawa?
Ndivyo.
Haya, twende baba.
Inaendelea kwa kusema, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Mpe maiki. Ndilo umbie Mwenyezi Mungu aliyowaumbia wanadamu. Sawa?
Ndivyo.
Haya, twende baba.
Na ikasema, yani dini hii ya Kiislamu
Yaani dini hii ya Kiislamu
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
na umbo la binadamu. Mpe maiki. Tunaambiwa na hii dini ya Uislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu. Sawa?
Ndivyo.
Asante sana. Twende baba.
Inaendelea kwa kusema hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Mpe maiki. Tunaambiwa hakuna mabadiliko katika maumbile wa viumbe vya Mwenyezi Mungu. Sawa?
Ndivyo.
Mungu aliumba wanadamu aina ngapi?
Mbili.
Kuna watatu. Kuna mwanaume na mwanamke. Kuna mwanadamu aina nyingine.
Yupi yule?
Na kuuliza wewe, kuna mwanadamu aina nyingine?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hivyo tunaambiwa hakuna mabadiliko katika maumbile wa viumbe vya Mwenyezi Mungu. Sawa? Leo wanyama kuna kike na kiume. Sawa?
Ndivyo.
Wanadamu kuna kike na kiume. Sawa?
Ndivyo.
Hakuna mabadiliko katika maumbile wa viumbe vya Mwenyezi Mungu. Umeelewa?
Ndivyo.
Haya, twende baba.
Inaendelea kwa kusema hiyo ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengi hawaijui.
Mpe maiki. Tunaambiwa hiyo dini ya Uislamu ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui. Sawa?
Ndivyo.
Wewe unajua kama Uislamu ndio haki? Hujajua.
Pengine niendelee kusoma vitabu nipate ufahamu.
Tutakufundisha leo ujue. Sawa?
Uislamu ndiyo haki, sawa? Je, hii Uislamu iliyo ya haki imeletwa na Mtume Muhammad ama imeletwa na Adamu ambaye ni kiumbe ya kwanza ya wanadamu? Qur'ani 2:213 baba. Wazee wamefurahi tu, hawaulizi swali. Huko wazee, habari zenu? Joni mungeuliza swali moja mbili hivi bwana. Ai. Fundi ya sharani njoo bwana. Haya, tuendelee baba.
Qur'ani 2
Wazee huko, wazee. Salamu alaikum. Karibuni bwana, muulize maswali. Jamani. Wazee njoni muulize maswali bwana, msiogope. Twende baba.
Qur'ani 2 200
Huko wa vijana, Jay-Z, njoni bwana. Nyinyi watatu hapa. Njoni bwana, mjifunze kitu hapa. Huko. Wakidhomo. Wakidhomo. Uka. Twende baba.
Qur'ani 2:212
13.
213 inasema watu wote walikuwa na dini moja.
Rudi andiko vizuri, sio na dini moja.
Inasema watu wote walikuwa wa dini moja.
Mpe maiki. Tunazungumzia mambo ya Adamu. Wakati wa Adamu tunaambiwa watu wote walikuwa na dini ngapi?
Moja.
Haya, twende baba.
Inaendelea kwa kusema dini moja hiyo ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Mpe maiki. Watu wote wakati wa Adamu tunaambiwa walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Adamu, sawa?
Yes.
Wewe umetokana na Adamu na mimi nimetokana na Adamu, sawa?
Ndivyo. Ndivyo.
Lazima tuwe na imani ya Adamu, sawa?
Ndivyo.
Hiyo dini ya Adamu wakati wake watu wote walikuwa dini moja ya haki ni gani? Sipaka tuulizane.
Ndivyo.
3:19 Qur'ani baba. Twende baba.
3:19 kitabu cha Qur'an. Mwenyezi Mungu anaanza kwa kusema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio.
Katika Suratul Al-Imran Qur'ani aya ya 19 inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Iseme baba. Mpe maiki. Tunaambiwa watu wote walikuwa na dini moja ya haki wakati wa Adamu, sawa?
Yes.
Aya ya pili imetuambia bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Islamu.
Asante sana. 6:26.
626 kitabu cha Qur'ani kinaanza kwa kusema na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Twende baba. Iseme baba. Mpe maiki. Aya ya tatu inatuambia na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyofanyaje?
No.
Unataka njia iliyonyoka? Tunaambiwa na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wetu iliyonyoka. Umeelewa?
Ndivyo.
Sasa unataka njia iliyonyoka ama njia kombokombo? Chaguo ni lako. Chaguo ni lako babu. Mpe maiki. Chaguo ni lako. Je, Mwenyezi Mungu, wanadamu wakikufa bila dini ya Uislamu wataenda wapi?
Jana.
Jahannam. Mpe maiki yule. Qur'ani 3:85.
Qur'ani 3:85 kitabu cha Mwenyezi Mungu inaanza kwa kusema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa.
Ndio. Twende baba.
Inaanza kwa kusema ni kitabu cha Qur'ani 4:85.
Iseme baba. 3:85.
3:85 inaanza kwa kusema na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi hatakubaliwa kwake,
Na siku ya mwisho
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
mpe maiki. Na unaambiwa na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwako na Mwenyezi Mungu, na siku ya mwisho utakuwa katika hasara. Sio hasara ya kukosa pesa, sio hasara ya kukosa mke na watoto, ni hasara ya kwenda jahannam. Umeelewa?
Ndivyo.
Asante sana. Je, ukikufa bila Uislamu utakuwaje? Qur'ani 3:102.
Samahani, kuna mwenye ananingoja, naomba nitoke
Na kumalizia hiyo aya alafu naenda, usiwe na wasiwasi.
Qur'ani 3:102 inaanza kwa kusema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa.
102. Hey, iseme baba. Ndio.
Inaanza kwa kusema, enyi mlioamini.
Hey, mpe maiki. Qur'ani nakuambia enyi mlioamini, umeamini Mungu na mimi nimeamini Mungu nikawa Muislamu.
Yeah.
Na wewe umeamini Mungu.
Pia mimi nimeamini Mungu. Yeah.
Haya, twende baba.
Inaendelea kwa kusema, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
Hey, mpe maiki. Unaambia mche Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, sawa?
Ndivyo.
Haya, twende baba.
wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Hebu rudia andiko asikie vizuri.
Inasema wala msife
Hey, wala msikufe. Msife, msikufe.
isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Hey, mpe maiki. Unaambiwa usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu kamili, sawa?
Ndivyo.
Umeelewa?
Yeah.
Usikufe kabla hujakuwa Muislamu. Okoa maisha yako na moto ya Jehannam, usidanganye na urembo ya dunia. Umeelewa?
Yeah.
Urembo ya hii dunia isikudanganye ndugu yangu. Una swali lingine?
Na kwa kweli kama mnasema kanisa ya Kiislamu ya Kiislamu ndio kanisa kamili, au wengine
Sio sisi tumesema, Qur'ani ndio imesema.
okay, imesema hivyo.
Na Biblia imekwambia sinagogi ni msikiti. Ndio Yesu akaenda na Musa akaenda. Umeelewa?
Yeah.
Sio sisi tumesema, ni vitabu vimesema.
Ndivyo, sijakataa, ni swali.
Kama utapeleka kotini kitu vitabu, wewe peleka kotini vitabu, sio mimi. Umeelewa?
Ndivyo.
Karibu sana, mpe mic huyo karibu yako. Habari yako kaka?
Nzuri.
Mimi naitwa Ali, na wewe?
Patrick Saidi.
Patrick Saidi.
Yes sir.
Wewe, mbona unachanganya bwana? Saidi Muislamu bwana na Patrick ni Mkristo, unachanganya kwa nini?
Nilibarikiwa hivi.
Ati Patrick Saidi.
Yes sir.
Haya, una swali ya kuuliza Waislamu?
Ndiyo.
Lete.
Kwa nini mtu akikufa mnazika mapema tu?
Oh. Kwa nini Waislamu mtu akikufa mnazika haraka haraka, pengine angefufuka, si ni hivyo?
Kuna mwingine alifufuka na akaishi.
Oh.
Alikuwa padri.
Kwa hivyo Waislamu wanaharakisha. Oh, asante sana. Sio Waislamu wameharakisha. Wewe ni Mkristo sio? Unasomanga Biblia?
Sijaokoka.
Oi, tena kuna kuokoka.
Wanasema tuokoke.
Wanasemanga muokoke. Kwanza naanza na hii kuokoka ni uongo.
Lakini
Hakuna mwanadamu anaokoka duniani. Petro wa pili baba 2:5. Wewe warembo wamejaa duniani alafu uokoke. Wewe. Twende baba.
Petro wa pili 2:5 inaanza kwa kusema,
2:5. Petro wa kwanza nafikiri, angalia Petro wa kwanza. Ukoso wa pili wa kwanza.
Petro wa kwanza 1:5
2:5. 1:5 ya.
1:5 inaanza kwa kusema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Twende baba. Mpe maiki. Sisi wanadamu duniani tunalindwa na nguvu za nani?
Ya Mungu.
za Mungu
Oh, uko peke yako? Hamko watatu ama wawili? Hujapitia huko kwa mama ntilie?
sijawahi.
Hujawahi, hata usiwahi. Maliza haya baba.
Hiyo ni shughuli yangu ya kawaida.
Oh, shughuli yako ya kawaida. Sisi duniani tunalindwa na nguvu za Mungu, sawa? Kwa njia ya imani, sawa?
Ndiyo.
Haya, mpe maiki yule.
kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Mpe maiki. Hata tupate uokovu ulio tayari kufunuliwa wakati gani?
Mwisho
Wa mwisho.
Mwisho tumefika.
bado
Sijaona mwisho yenye.
Sasa mbona wanakudanganya, wanakuambia uokoke? Kuokoka ni siku ya
Utaniruhusu niulize swali ya kwanza, kwa nini mtu wa kusikwa mapema tu haraka anakunywa?
na haina shida, nitakujibu yote, usio na wasiwasi. Si uliniambia umeokoka,
Pana, nimekunywa hata chang'aa sai.
kumbe hujaokoka. Haya, wacha nikujibu hiyo ya mazishi. Mpe mic ile. Na usiende huko. Wewe utafilisika, shauri yako. Utakunywa mboga ya watoto, shauri yako. Nisomee baba. Matendo ya Mtume 5 aya 5 baba.
Matendo ya Mitume 5:5 inaanza kwa kusema, Anania aliposikia maneno haya akaanguka.
Mpe maiki. Kuna mtu ndani ya Biblia aliposikia maneno akaanguka, akafa. Sawa?
Ndio.
Haya, twende baba.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Mpe maiki. Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia. Sawa?
Ndio.
Haya, twende baba.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Mpe maiki. Alipokufa wa vijana wakaja wakamweka katika sanda, wakamchukua nje, wakafanyaje?
Wakamsika
Ni siku ya pili ama ni siku ya tatu ama siku ya kwanza?
siku hiyo sai.
Siku hiyo hiyo, sawa? Na unaambia uweke kwa sanda, sawa?
Ndio.
Mnawekanga maiti kwa sanda?
Hapana.
Na sanduku mmetoa wapi?
Tumenunua 20,000.
20,000. Na sanda ni shilingi 1,800. Mnatoa 20,000 mnanasa sanduku.
Yes.
Kwa Biblia, kwa imani yako Yesu alikufa.
na watoto wanane
Ndio.
Alizikwa na sanduku gani? Ya chuma ama ya mbao?
Alifunikwa akawekwa sanda na akafunikwa.
Oh, kwa hivyo wewe umfuati Yesu.
Namfuata Yesu.
Kama unafuata Yesu unafaa kuzikwa na nini?
Sana.
Sio nani, sio nini?
Sana. Sanduku.
Sio sanduku. Unanunua sanduku 20,000 wakati watu wako na njaa. We nunua sanda shilingi 1,800.
Niko na swali ingine.
Ngoja na kumalizia hiyo swali yako. Mpe mic yule. Kumbukumbu la Taurati baba.
Kumbukumbu la Torati.
21, 22.
Kumbukumbu la Torati 21:22 inaanza kwa kusema, mtu akiwa na mwana mkaidi.
Twende baba. 21, 22.
21:22 inasema,
Kumbukumbu haisemi hivyo.
Kumbukumbu la Torati 21:22 inasema, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa
Ndio hiyo sasa. Akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa,
akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti,
akauawa, na wewe ukamtundika juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
mzoga wake usikae usikuje juu ya mti.
lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Wewe kesho, rudia andiko.
Inasema lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Mpe mic. Kumbukumbu la Taurati inatuambia mtu akifa utamzika siku hiyo hiyo, sawa?
Ndio.
Na mbona mnaweka mochari anakaa miezi 2 3? Kwa nini mnaweka maiti kwa baridi? Miezi 3 miezi 4 mnachanga kwa nini?
Ni kumfurahisha.
Unafurahisha maiti, maiti anafurahi.
Kwa sababu hata
Wewe furahisha mtu kwa wakati ako hai.
Yesu wakati alikuwa amekufa, watu wa mamake walikuja tena kwa kaburi wakaangalia.
Wewe baba yako akikufa unafurahi?
Mamake alikuja akaangalia
Nauliza mambo ya mama kuja ni mengine. Baba yako na mama yako wakikufa wewe unafurahi?
na kasirika kidogo.
imeisha.
Anauliza hivi, wewe baba yako na mama yako wakikufa unafurahi? Baba yako na mama yako wakikufa utahuzunika sana.
Nitahuzunika sana.
Asante sana. Kama unahuzunika sana, kwa nini usimzike siku hiyo hiyo tena kwa sanda? Kwa nini unaweka maiti mochari kwa baridi alafu unaanza kuchanga? Kwa nini? Wapi Yesu akachanga?
Kwa ukumbusho wa Yesu Kristo.
Kwa Yesu, wakati Yesu alikufa nani alifanya mchango?
Kumbusho Yesu Kristo.
Wakati Yesu alikufa
Ukiangalia katika Biblia kuna watu walirudi katika hiyo mama wenye walitupa Yesu Kristo.
Mama yao alifanyaje?
Mama Yesu Kristo, Maria mwenye alikuwa amezaa Yesu alikuja akaangalia mpaka.
Umeuliza Waislamu kwa nini unazika mtu mapema, sawa? Nimekujibu, sijakujibu?
Umenijibu.
Lete swali lingine.
Sasa kwa nini Yesu alipotea?
Yesu alipotea?
Yeah. Alafu akarudi tena akasemanga Roho Mtakatifu, oh Roho Mtakatifu.
Hey. Na wewe unasomanga Biblia gani? Hebu mpe mic.
Tokea wapi tena?
Unasomanga Biblia gani?
Oh Roho Mtakatifu naenda lakini nitamletea Roho Mtakatifu. Oh Tomaso, vitu vingi kapatikana. Kwani Mungu, vitu ya Mungu ni kama
Oh. Oh, unaenda kwa mambo ya Tomaso na vitu nyingi.
Na alipotea.
Mimi sikuwa kanisani.
alama mara alama, alama ndio hizi.
Mimi huko sikuwa.
Kwani huyu Yesu alikuwa nani?
Huyu Yesu alikuwa nani? Mpe mic yule.
Naam.
Yesu alikuwa nani? 17 aya ya 3 Yohana.
Na kwa nini Tomaso waliona hii mama? Walikuwa wakina nani?
Aya, ngoja kidogo hapa.
Yohana aya
Anauliza Yesu alikuwa ni nani? Sawa?
Kwa nini alijitolea?
Timotheo 2:5.
Yaani alikuwa sana.
Yesu alikuwa ni nani?
Timotheo
Wa kwanza ama ni nafikiri wa pili. Ukosa wa kwanza, angalia wa pili.
wa kwanza 2:5 inaanza kwa kusema, kwa sababu Mungu ni mmoja.
2:5. Hey! Mpe mic. Tunaambiwa kwa sababu Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Kuna Mungu wawili, kuna watatu.
Hakuna.
Oh, kwa hivyo Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Haya, twende baba.
Inaendelea kwa kusema, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Hey! Mpe mic. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ambaye ni sisi ni ngapi?
Mmoja.
Haya, twende baba.
Inaendelea kwa kusema, mwanadamu Kristo Yesu.
Hey! We, rudia andiko.
Mwanadamu Kristo Yesu.
Hey! Hey! Mpe mic. Tunaambiwa mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni ngapi?
Ni mmoja tu.
Mpatanishi Kristo nani?
Yesu.
Ambaye ni mwanadamu.
Mwanadamu.
Mwanadamu Kristo Yesu, sawa?
Ndio.
Kwa hivyo kuanzia leo ujue Yesu ni mwanadamu.
Mwanadamu.
Je, wewe Yesu kama wewe ni mwanadamu na Mungu ni nani? Mpe mic 17:3 Yohana.
Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Iseme baba. Mpe mic. Yesu anakupatia uzima wa milele. Anakuambia na uzima wa milele ndio huu, sawa?
Ndio.
Haya, twende baba.
wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Mpe mic. Yesu anatuambia wakujue wewe Mungu wa pekee. Ukisikia pekee kuna mwingine.
Hakuna.
Wakujue Mungu wa pekee. Huyo Mungu wa pekee ndio tunaambia Mungu wa kweli, sawa?
Ndio.
Haya, twende baba.
Inamalizia ikisema, na Yesu
Hey. Hey.
Kristo uliyemtuma.
Hey. Mpe mic. Na Yesu Kristo uliyefanyaje?
Mtuma duniani
Kwa hivyo Yesu ni mtumishi wa nani?
wa Mungu.
Umeelewa?
Ndio.
Huyo ndio Yesu. Swali lingine.
Na shetani ni nani?
Shetani. Na shetani ni nani? Asante sana. Mpe maiki yule. Shetani ni nani? 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo inasema, kitabu ni cha Biblia.
Sikiza, shetani ni nani? Iseme baba.
Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani.
Mpe maiki. Yesu anamfukuza nani?
Shetani.
Anamwambia nenda zako ni nani?
Shetani.
Yesu akifukuza shetani, amefukuza kiumbe kizuri, kiumbe kibaya.
Yaani kusaliwa kwake ndio kupatikaningi. Shetani ni kitu gani? Kiumbe kipi?
Kitu kani? Shetani ni kitu kani? Asante sana.
Kwa nini shetani iko duniani inatuua?
Wewe, Mungu ndiye anaua, sio shetani bwana.
Pole.
Ai we, shetani ana mamlaka na wanadamu.
Zao pole.
Yesu anamfukuza shetani, sawa?
Who is the devil?
Ndio huyo shetani. Ai, tena unabadilisha tu kizungu. Ai, ndugu yangu.
Shetani ni kitu gani katika maisha?
Shetani ni kiumbe cha Mungu aliyeasi.
Na mimi ni nini?
Na wewe ni mwanadamu, kiumbe cha Mungu.
Sasa sisi wote shetani na Mungu tuko pamoja.
We. Shetani na Mungu wako pamoja. We. Shetani ni kiumbe cha Mungu. Na wewe mwanadamu ni kiumbe cha Mungu.
Sote tunamtegemea Mungu.
Asante.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Ubarikiwe sana. Maliza aya baba.
Inaendelea kwa kusema, Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Yesu akamwambia shetani, nenda zako shetani. Ani Yesu anamwambia nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako. Twende baba.
umsujudie Bwana Mungu wako,
Umsujudie Bwana Mungu wako,
umwabudu yeye peke yake.
Mpe maiki. Yesu anamwambia shetani, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa umsujudie nani
Ndio. Mungu wako.
na umwabudu nani?
Mungu wako.
Umeelewa? Sote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Shetani alimuasi Mungu kwa kuadhimisha kumsujudia Adamu. Alipoumbwa Adamu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe Ibilisi, umsujudie Adamu.
Ndio. Lakini
Ngoja kidogo, usilete elimu ya kikombe.
si siasa ama kuongea.
Ngoja wewe. Sio elimu ya vikombe usilete. Tunazungumzia elimu ya vitabu. Sawa?
Ndio mkuu.
Adamu, shetani akaambia na Mwenyezi Mungu umsujudie Adamu. Shetani akasema siwezi kumsujudia Adamu kwa sababu mimi umeniumba kutokana na moto na Adamu umeumba kutokana na udongo. Akaleta ujauri. Sawa? Ndio shetani akafukuzwa katika ufalme wa Mungu.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio nilikuwa nataka kukuambia hata ati hicho ni kiumbe cha Mungu kilikuwa kinaimba sana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ni kiumbe cha Mungu. Inaimba. Alikuwa anaimba.
Sasa ndio nilikuwa nataka kukuuliza, kumbe shetani wa Mungu, binadamu ni wa
Aliimba wapi? Wewe rudi kanisani, rudi kanisani upate elimu. Unasikia?
shetani alikuwa anaimba sana kwa kanisa.
Alikuwa anaimba sana kwa kanisa. Kanisa gani?
Sijui kanisa ilikuwa wapi na yeye na Mungu. Nasikianga tu kwa vitabu ya Kikristo.
Hakuna. Kanisa ililetwa na mtu anaitwa Paul.
Paulo.
Paulo wa pili ama wa kwanza?
Paul ndio ameleta, sio hao wazungu wa Roma.
Mtakatifu.
Imeletwa na Paul kanisa baada ya Yesu kuondoka duniani miaka 14 ndio kanisa ilikuja. Na imeletwa na watu wanaitwa Romans Catholic.
Mkubwa. Nimesikia.
Umesikia?
Mkubwa, niko na swali lingine.
Alete.
Na upatizo.
Ubatizo.
Upatizo ni nini?
Ubatizo ni nini?
What is
Baptism maana yake Yohana alikuwa anabatiza wanafunzi wake. Mpe mic, kana mic, kana mic. Yohana alikuwa anabatiza watu kwa ondoleo la dhambi, sawa? Umeelewa?
Ndio.
Ni purification. Maana yake wanasemanga you born again. Yaani unakuwa msafi.
Unapona tena hata na wewe.
Mara ya pili sijui utarudi kwa tumbo ya mama ndio utoke tena.
Na kwa nini watu wanatuweka kwa maji?
Wanakuweka kwa maji. Wewe unamfuata Yesu ama unamfuata Yohana?
Sasa mambo ya Yohana na Yesu
Haihusiani.
sijui ilikuwaje. Mimi nilisikia mara Yesu alitahiriwa na msichana, mara vitu kama hiyo.
Ai. Wewe hiyo yako ni kali. Ati Yesu ametahiriwa na msichana.
Sasa vitu kama hiyo
Wewe wacha kutukana manabii wa Mungu.
si uongo mkubwa, si uongo.
Kwa hiyo ni uongo. Imeandikwa wapi?
Yesu alitahiriwa na mawe, mara akakongwa kongwa na mawe,
Wewe hiyo si uchungu bwana.
mara alisaliwa kwa msinga, masinga ya ng'ombe, ng'ombe zinapweka, anasaliwa. Sasa vitu kama hiyo inafaa hata tujui.
Oh.
Umechanganyikiwa, unajua.
Haya, mpe mic ile. Mathayo
Mathayo 1, kitabu ni cha Mathayo 1.
1:26.
Mathayo 1:26. Haifiki baba huko. Mathayo,
Luka 2:26. Hebu angalia hapo.
Luka 2:26. Luka 1:26. Inaanza kwa kusema, kitabu ni cha Luka.
Iseme baba.
Inasema mwezi wa sita.
Mpe mic. Unasikia kuna mwezi wa 6.
Ndio.
Tulipita zamani, sawa? Leo tuko mwezi wa 10 na ngapi?
Ndio. 11.
11. Kumbe unaelewa.
Ndio.
Okay.
Tarehe 17.
Tarehe, hapana tarehe unajua. Unaonekana unaongoja payslip. Tunaambiwa kuna mwezi wa 6, sawa?
Naam.
Haya twende baba.
Inaendelea ikisema, Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
Mpe maiki. Tunaambiwa malaika Gabriel alitumwa na nani?
Mungu
Mpaka mji wa Galilaya, sawa?
ndio.
Haya, twende baba.
yaani mji huo jina lake Nazareti,
Ndio.
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa amepozwa na mtu jina lake Yusufu.
Mpe maiki. Tunaambiwa malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa maana mali bikira.
Ndio.
Ukisikia bikira ni mtu aina gani?
Mwenye hajawahi kuswa na mwanaume,
Asante, ubarikiwe sana. Kumbe unaelewa sana.
na alikuwa na mwanaume mwenye walikuwa wanatembeana.
Wewe, hiyo hakuna. Twende baba.
Inaendelea kwa kusema, Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Mbari wa Daudi. Mpe mic. Tunaambiwa jina ya huyo bikira anaitwa nani?
Mariam. Mariam, Bikira Mariam.
Ukisikia bikira maana yake ni mahali haijaguzwa, sawa?
Ndio, ndio.
Ama namna gani?
Ndio mkuu.
Hakuna gari imepita hapo wala tinga tinga wala baiskeli hakuna, sawa?
Ndio.
Haya, twende baba.
Inaendelea kwa kusema aya 28, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema,
Salamu uliopewa neema,
Bwana yu pamoja nawe.
Bwana yu pamoja nawe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Mariamu akafadhihika kwa sababu ya maneno ya malaika Gabrieli.
akawaza moyoni,
Mariamu akashangaa, huyu naye ni nani?
salamu hii ni ya namna gani?
Kisha hii salamu ni ya namna gani?
Malaika akamwambia,
Malaika akamwambia Mariamu, usiogope Mariamu,
usiogope, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
kwa maana umepata neema kwa Mungu. Mpe maiki. Watoto ni neema, si neema?
Neema
Mariamu anaambiwa na malaika, umepata neema kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Asante. Na wewe unapata neema kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Watoto anayepeana ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Uko na watoto?
Sina hata mmoja.
Ai, ai, ai. Na wamama wamejaa, hujaoa?
Nimezeeka tu hivi.
Pole sana ndugu yangu. Ai, ai, ai.
Lakini niko na mmoja tu msichana wa kulilia machozi.
Na wamama wamejaa. Uko na mmoja. Iko moja unalilia naye machozi. Ai, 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 ai.
Nisikudanganye.
Na umezeka. Pole sana ndugu yangu. Wewe ni mtu wa kusikitikiwa. Tunakusikitikia kwa sababu umewacha ile jukumu Mungu amekupatia. Mungu amesema mkifika duniani muoane na mjaze dunia. Sasa wewe hata upande wako dunia ni nusu.
Niko tu na mmoja nusu.
Oh, pole sana. Haya, so andika, maliza andiko baba. Ai!
Inaendelea kwa kusema
Wewe ndio unaleta hasara duniani.
aya ya 31 inasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Mpe maiki. Mariamu anaambiwa na Gabrieli, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, sawa?
Ndio.
Haya, twende baba.
na jina lake utamwita Yesu.
Mpe maiki. Akaambiwa jina lake ataita nani?
Yesu Kristo.
Isa bin
Yesu.
Yesu Kristo, sawa?
alayhi wasalam.
Yesu.
Atamwita Yesu, sawa? Umeelewa?
Ndio.
Sasa hapo wapi amezaliwa kwa boma la ng'ombe, akatairiwa na mawe? Hiyo andiko iko wapi kwa Biblia?
Sasa kulingana na kitabu cha Luka,
Ngapi ngapi isomwe. Leo watu wajue Yesu ametairiwa na mawe.
asikutahiriwa na mara alizaliwa katika Bethlehemu ya Wayahudi, mara wakamfuata kutaka kumuua.
Si ulisema amegonga gongwa? Hiyo yote iko, ilikuweko. Manabii wengi wameuawa, wengi wamevamiwa.
Sasa hiyo ni ukweli ama ni uongo?
Hiyo ni ukweli.
Na Yesu alitahiriwa ama kutahiriwa?
Yesu alitairiwa.
Na
Alitairiwa baada ya siku 8.
alijasako dunia no, ama pia yeye aliweka tu mtoto mmoja
Yesu hajazaa, hajaoa. Atarudi kuoa na bibi yake iko hapo kwa Biblia.
katika kitabu gani?
Wa Korinto
Wakorintho wa kwanza
Anarudi kuoa.
20 na ngapi?
haifiki 21,
19 ngapi? Wa Korinto wa kwanza. Salim, leta hiyo andiko. Naye. Sikiza bibi harusi wa Yesu.
19.
19.
2
19:12. Wewe Yesu atarudi tena ataoa.
19:12 inasema,
Na mke wake iko hapo kwa Biblia. Twende baba.
kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana 19:12 inaanza kwa kusema, na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake kilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa
Iseme baba. Iseme baba. Twende baba. Ndio. Naye ana jina lililoandikwa
asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
asilolijua mtu. Wala ni 19 ama 9.
Kaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba
Vitasa 7. Ndio hiyo aya sasa. Twende. Yaliyojaa yale mapigo 7 ya mwisho.
ya mwisho, na akanena nami akisema, njoo huku, nami nitakuonyesha yule bibi harusi,
Na akanena nami, njoo huku, nitakuonyesha yule bibi harusi,
mke wa mwana kondoo, wa mwana kondoo.
mke wa nani? Mwana-kondoo. Nani? Mpatie mic.
Yesu.
Oh, kumbe mke wake wa mwana-kondoo yuko hapo kwa Biblia, sawa?
Ndio.
Na unaona Yesu anakuja kuoa,
Na sasa kuona kutoka.
atatimiza amri ya Mungu, atarudi na mke wake ako tayari. Hebu maliza aya baba, sikiza vile ako tayari, anamngojea.
Inaendelea kwa kusema kwa aya 10, akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu,
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu,
akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu,
akaonyeshwa yule mji mtakatifu Yerusalemu,
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu,
ikishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu,
wenye utukufu wa Mungu.
wenye utukufu wa Mungu.
Na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi,
Mfano wake ni kitu cha thamani nyingi,
kama kito cha yaspi, safi kama bilauri.
kama kito cha yaspi, safi kama bilauri,
Ulikuwa na utukufu mkubwa, mrefu wenye milango 12.
na utukufu mkubwa. Umeenda sana baba. Bibi harusi amejiweka tayari, anaongoja mume wake. Hiyo aya rudia juu.
Inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba
Akaja mmoja wale malaika 7
waliokuwa na vile vitasa saba
waliokuwa na vile vitasa 7
vilivyojaa yale mapigo saba
yaliyojaa yale mapigo 7 ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku,
ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku, nami nitakuonyesha yule bibi harusi,
nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
mke wa mwana-kondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa
Akanichukua na kwa roho mpaka mlima mkubwa mrefu.
mrefu,
Nafikiri hiyo ni kwa Wakorintho. Bibi harusi amejiweka, anaongoja mwana kondoo. Hiyo aya iko, lakini haiko kwa Ufunuo. Lakini tunaambiwa mke wa mwana kondoo ako tayari, anaongoja mume wake. Yesu anarudi, ataoa na atazaa watoto. Baada ya hapa dunia inaviringishwa, inaisha. Haya, mpe mic. Umeelewa?
Nimeelewa.
Umeona mke wa mwana kondoo iko hapa,
Mimi nimeelewa kuna mke wa mwana kondoo.
na wewe yako umekosa duniani,
Nimeoa wengi sana karibu kama.
umeoa wengi. Oh, ina maana wewe ni mkorofi sana.
Ndio.
Oh, usiwe mkorofi tena.
Niko na swali.
Alete.
Sasa huyu Yesu atarudi lini? Juu alisema katika, ukiangalia mimi nasikianga tu mambo ya Biblia sijafuatilia sana. Ati oh, nimemwachia Roho Mtakatifu ni nini? Oh, nimemwachia Roho Mtakatifu amlinde. Kwani sisi tunalindwa na Roho Mtakatifu aje?
Roho Mtakatifu ni Gabrieli, na Gabrieli hakuji kwa wanadamu wa kawaida, anatumwa na Mwenyezi Mungu, anakuja kwa manabii, anawaletea ujumbe wa Mungu.
Na sisi wenye si manabii tu watu moromo tunalindwa na nini?
Umeelewa? Wewe ambaye si nabii, wewe ambaye si nabii, umepewa vitabu hapa, unasoma hizo vitabu zinakuongoza.
Hakuna kitu atunaenda, oh, naenda nitamwachia Roho Mtakatifu amlinde.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aje kwako na wewe unakuja kikombe.
Ndio nashangaa sisi tunaishi.
Hajakosa kazi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mjumbe wa Mungu, inakuja kwa manabii peke yao.
Sasa Yesu alitanganya wakati alisema naenda na namwachia Roho Mtakatifu amlinde.
Yesu hajasema anaenda atakuachia Roho Mtakatifu. Kama kuna mtu anajua Yesu anawacha Roho Mtakatifu aje, lakini Yesu ametuambia anaenda kwa Baba. 20:17 Yohana Baba.
20:17 Yohana inasema, Yesu akawaambia, usinishike.
Mpe maiki. Yesu anasema kuna mtu alikuwa anamshika, anamwambia usinishike. Sawa?
Ndio.
Haya, twende Baba.
Inaendelea kwa kusema, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Kwa maana mpe maiki. Yesu anasema sijapaa kwenda kwa Baba, sawa?
Ndio.
Huyo Baba ndio nani?
Mungu.
Asante. Twende Baba.
lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
Mpe maiki. Yesu anamwambia yule mtu, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, sawa?
Ndio.
Ndugu za Yesu ni kina nani? Mpe maiki.
Nashangaa.
Ndugu, mpe maiki. Ndugu za Yesu ni kina nani?
Sijui.
Oh, kumbe hujui.
Ndio.
Ndugu za Yesu ni wale wameamini neno aliyoleta. Sawa?
Ndio.
Yesu alisema yeye ni mtume wa Mungu, sawa?
Ndio.
Unaamini hayo?
Ndio naamini.
Oh. Yesu akatuambia Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Oh, unaamini Mungu ni moja?
Ndio.
Wale waliomwamini na wakaamini neno aliyoleta ndio mandugu zake.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na ni mimi na wewe na wengine. Umeelewa?
Ndio.
Haya, twende baba.
Inaendelea ikisema, Yesu akasema, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Yesu akasema, mpe maiki. Baba wa Yesu ambaye aliyemuumba na akamtuma, huyo baba wa Yesu ni baba yetu sisi, sawa?
Ndio. Ndio.
Haya, twende baba.
Akaendelea akasema, kwa Mungu naye ni Mungu wenu.
Mpe maiki. Yesu anatuambia anaenda kwa Mungu wake, sawa?
Ndio.
Yesu alitumwa na Mungu wake, sawa?
Ndio.
Huyo Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu, sawa?
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Hayo ndio Yesu alituachia. Una swali lingine?
Na kwa nini wanasema ati Waislamu wanajitoleanga muwanga kukufa? Yaani mnataka tu, yaani mfika mahali na mnakufa tu hapo.
Yaani walipuke tuna watu. Ni hivyo?
Ndio.
Oh.
Nasikia katika mitandao mingi.
Unapatanga kwa TV. Oh.
Ndio na unajua jina yangu mpaka inaashiria hiyo mambo yote kuokopa.
Kaa na mic, kaa na mic, haina shida. Unasema Waislamu wanalipukanga.
Unajua naitwa Patrick Saidi. Sasa
Hakuna shida Patrick Saidi, umechanganya, haina shida, wewe tulia hapo. Umesema Waislamu wanalipukanga, sawa?
wanajitolea muhanga.
Hao wamekaa hapa, nani amelipuka?
Sasa sijaona mwenye amelipa.
Sasa mbona unatudanganya?
Lakini nikiona video na
Unasikianga kwa runinga, sawa?
yani kulingana na dini yetu ya Uislamu hakuna
Haya yote ni propaganda. Dini yetu. Wewe, si uliniambia wewe ni Mkristo.
dini yenu hakuna kuogopa. Hamuogopangi.
Aya, sikiza. Mpe maiki baba. Huyu ni mchekeshaji tu. Wewe, si uliniambia wewe ni Patrick Saidi.
Yes.
Na wewe uliniambia wewe ni Mkristo.
Katika dini yetu hatuogopangi.
Dini yenu gani? Haya yote tunaishi na Wakristo, tunaishi na Wabaniani, tunaishi na wanadamu hata hawana dini, hawajui Mungu. Sawa?
Ndio.
Na wewe umesema Waislamu wanalipuka. Na tumefika hapa hakuna mtu amelipuka. Sawa?
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Wacha nikufunze tu. Ndio uelewe.
Tuogopangi kifo.
Usiogope Waislamu.
Hata mimi siogopangi kifo.
Waislamu, sikiza Qur'ani baba, mpe maiki ile. Qur'ani 3:82. Kama wewe ni Mkristo, Muislamu ndio rafiki yako wa karibu. Twende baba.
Qur'ani 3:82 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa.
82. Alafu tumfundishe. Ndio.
Aya 82 Suratul Al Imran inasema, basi
Iseme baba. Twende baba. Basi
watakaogeuka
Qur'ani 3 80.
Qur'an
Angalia hiyo sio 3.
Qur'an sema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
Aya 5:82.
inaanza kwa kusema Suratul Al-Maida inasema, na hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Wayahudi.
Twende baba. Na hakika Mpe maiki. Tunaambiwa adui ya Waislamu ni watu wanaitwa Mayahudi, sawa?
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Haya, twende baba.
Inaendelea kwa kusema, na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Mpe maiki. Tunaambiwa kuna watu wanaitwa washirikina hawana kitabu, sawa?
Ndio.
Anakuambia anatibu kesi, sawa?
Ndio.
Na yeye sio lawyer, sawa?
Ndio. Nimewaona wengi.
Anakuambia anatibu kesi, anatibu yule mtu amepotea, anatibu kisirani, anatibu mapenzi.
Anachunga boma. Anachunga boma.
Wewe ukipenda mwanamke si unaoa na mapenzi na dumu, lakini anakuambia anatibu nini? Mapenzi. Anakuwekea mabango kwa barabara, anakuambia anatibu mapenzi. Kwani mapenzi ni ugonjwa?
Hakuna.
Watu wakipendana si wanaoana wewe kwa starehe zao ama namna gani?
Ni kwa raha zako. Ndio hiyo sasa.
Hawa ndio tunaambiwa ni washirikina. Twende baba.
Inateremka ikisema, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Mpe maiki. Tunaambiwa walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema wao ni nani?
They are Christians.
Ulipofika hapa ukaniambia wewe ni Mkristo,
Ni Mkristo.
na mimi nikakukaribisha kama rafiki yangu aliye karibu.
Karibu.
Ni Qur'ani imeniambia wewe Muislamu rafiki yako ni Mkristo.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hivyo wewe ni rafiki ya Muislamu, sawa?
Ndio. Ndio.
Usituogope.
Ama mimi ni adui.
Maliza haya baba.
Inaendelea kwa kusema, hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni na wachao Mungu.
Mpe maiki. Tunaambiwa hao Wakristo baina yao kuna wanavyoni, maana yake wasomi. Sawa?
Ndio.
Ukienda hizi ma university, ma lecturer wengi ni Wakristo, ni wasomi.
Ndio.
Sawa? Ni mainjinia wanatujengea manyumba, wanajenga barabara, ni wasomi, sawa?
Ndio.
Haya, twende baba. Kisha wanamcha Mungu. Haya, twende baba.
Inamalizia ikisema, na kwa sababu hao Wakristo
Kwa sababu hao Wakristo
hawatakabari
hawana kiburi, kiburi hawana. Yaani hawana kiburi hao Wakristo. Twende baba.
Inamalizia ikisema, wakijua haki kuifuata.
Mpe mic. Tunaambiwa Wakristo wakijua haki hufanyaje?
Vifuata.
Nifuate.
Wakijua haki wanafata. Sawa?
Ndio.
Na tumeambiwa na Mwenyezi Mungu wa marafiki zetu ni Wakristo.
Ndio.
Sawa? Rafiki yako atakulipua wewe. Haya, Qur'ani baba. Wacha sasa nikumalizie Qur'ani 17:32.
Usikaribiana na.
Qur'ani.
Salamu alaikum.
17:32 Kitabu ni cha Qur'ani kinaanza kwa kusema, wala msikaribie zinaa,
Samani umetoa gani?
we nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua
Mpe mic. Tunaambiwa sisi Waislamu tusiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiuawa, sawa?
Ndio. Ndio.
Haya, twende baba.
isipokuwa kwa haki.
Mpe mic. Isipokuwa nini?
Kwa haki.
Haya, twende baba.
Isipokuwa kwa haki.
Isipokuwa kwa haki, sawa? Haya, twende baba.
Na inasema, akahukumu hakimu kuwa mtu huyo anastahiki kuuawa, na akatoa amri za kuuawa.
Akahukumu. Ndio. Mpe mic. Huyo mtu tunaambiwa auawe kwa haki, sawa?
Ndio.
Kisha hakimu ahukumu, sawa?
Ndio.
Yaani polisi wamshike, apatikane na hatia na ushahidi ipatikane, hakimu ahukumu ya kuwa huyu mtu anastahili kufanywa nini?
Ndio. Wao
Ni amri ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Sio mimi na wewe tuchukue panga tuue mtu.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ni lazima Wapitie polisi, hakimu ahukumu ndio ahukumiwe.
Ndio.
Umeelewa?
Nimeelewa mkuu.
Waislamu hawanyongi mtu.
Na wakati wao watu wenye sisi tunakunywa pombe tuko na hatia kulingana na Korani na mama, kulingana na mambo ya Mungu kweli. Mambo ya
590 Qur'ani. Uko na hatia kubwa sana wewe kunywa pombe.
nimekunywa changa.
Sasa umekunywa tena, umekunywa tano tena, umekunywa chang'aa wewe.
590 Qur'ani.
590 baba.
590 Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu inaanza kwa kusema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa.
Iseme baba. Twende baba.
Inasema aya ya 90 inasema, enyi mlioamini.
Mpe maiki. Tunaambiwa enyi mlioamini. Mimi nimeamini Mungu na wewe?
Hata mimi naamini.
Kumbe unaamini Mungu na umepitia mama pima na unaamini Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sikiza Qur'an nakwambiaje. Twende baba.
Ndio.
Inaendelea kwa kusema bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, vyote haya ni uchafu,
Bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia ya kupigia na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika.
ni katika kazi ya shetani.
Mpe maiki. Unaambiwa ulevi, kamari, pata potea, sawa, na kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kupigia ramli, yani wale watu wanafanya uganga uganga, uchawi uchawi, na kwa vinginevyo.
Ndio. Ndio mkuu.
Unaambia haya yote ni uchafu, sawa?
Ni uchafu.
Tena ni katika kazi ya shetani, sawa?
Ndio.
Ukikunywa chang'aa unafanya kazi ya shetani, sawa?
Ndio.
Ili usifanye kazi ya shetani, uache ulevi, sawa?
Ndio.
Uko tayari kuacha ulevi?
Sana.
Uko tayari eh?
Ndio.
Mungu akuongoze.
Asante.
Haya, karibu sana. Tutarudi kesho hapa na masaa naona imeisha. Tutarudi kesho hapa na mandugu zetu wa kibinadamu, mutayarishe maswali ya kuuliza Waislamu.
Ndio, niko na ya mwisho.
Ngoja ya mwisho tumemaliza, masaa yameisha.
Sawa,
Tunaitwa msikitini, masaa yameisha, sawa. Na tunaomba kama tumewakosea, tumewapigia kelele sana, tunaomba msamaha kutoka kwenu.
nimefurahia.
Na kama mmefurahia tumeongea vizuri, basi kesho pia tunawahitaji muje muulize maswali. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.